Kenya itakuwa mwenyeji wa mashindano ya dunia ya chipukizi wasiozidi miaka 21 katika mchezo wa Tae Kwon Do papa hapa jijini Nairobi baada ya kupokea kibali kutoka kwa shirikisho la mchezo huo duniani. Kumekuwa na uzinduzi huku rais wa mchezo huo nchini Meja mstaafu Suleiman Sumba akiwa na imani Kenya itakuwa tayari kwa mashindano hayo.
Every other time we get international federations hosting international competitions in the country, it is a sign of approval that sports at the country by large has come of age.
Tuna mpango wa kupeleka hii timu ya chipukizi kwa sababu ni vijana wadogo hawajawahi kucheza. Tunataka kuwapeleka camp ya ng'ambo. Tumekuwa na agreement na watu wa Cote d'Ivoire. Kuna camp ambayo ina ujuzi mkubwa Cote d'Ivoire. Tutawapeleka vijana huko wacheze, watoke huko wakija kucheza hii game, kwa sababu wengi hawana mazoea ama hawajacheza katika hizi nyanja za kimataifa. Nchi nyingi zitakuja hapa Kenya kwa sababu hao vijana ambao wanacheza huo umri wao ni wale ambao wanategemewa kucheza Olympic ambayo inakuja.
Kwingineko, maandalizi ya mbio